وفي الجنة نعيمه وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله الذي أين الأين فهو بلا أين، وكيف الكيف فهو بلا كيف. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد البرايا محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده، صلوا وسلموا عليه تسليما. وبعد، أيها السادة والسيادة الشيوخ والأفاضل والجمع الحضور، waheshimiwa viongozi na waumini wote ambao tunaendelea na ratiba yetu leo, wallahi kwanza kabisa naomba niwapongezeni, hanian lakum wa mabruk alaikum. Kwanza nawapongezeni kwa kuwajalia Mwenyezi Mungu kufika siku ya 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa leo tumeugawa mwezi kwa lugha maarufu ya tangu na tangu. Leo tumefika nusu ya mwezi. Kwa vyovyote itakavyokuwa, kutoka sasa kwenda mbele, siku zitakazobaki zitakuwa ni chache kuliko tutakazokuwa tumezitumia, ala kulli hali. Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba kunatakiwa kila mmoja aendelee kufanya tathmini. Tuliagizwa na Mwenyezi Mungu tangu siku ya kwanza, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam, man qama ramadhana imana, atakayefunga Ramadhani siku ya 15 leo amesemewa dhambi zote zilizopita na zilizotangulia. Kwa lugha fupi, leo kufika nusu, kama ni zilizopita tayari zimeshasamehewa, nusu ilibakiwa tusamehewe zinazokuja. Tumeshafika nusu. Kama ni kusimama usiku wa Ramadhani tunasamehewa dhambi zilizotangulia na zijazo, basi leo ni nusu, maana yake tayari zilizotangulia tumefuta, twende kwenye dhambi ambazo zitakazokuja baadaye. Lakini wakati tunatafakari haya, tuhakikishe kwamba je, Mtume alituambia atakayefuturisha mwezi wa Ramadhani ataachiwa huru, atapata malipo ya mfunga. Je, umo? Leo siku ya 15, Sheikh. Kama hujafuturisha, maana yake hata ukiamua kufuturisha leo kwenda mbele, utakuwa umefuturisha siku chache kuliko siku zote za Ramadhani uliokuwa nayo mwaka huu. Yaani kila utachokifanya leo kama hujakifanya huko nyuma, maana yake Ramadhani ya mwaka huu umefanya vitu vichache kuliko ambavyo ulitakiwa uvifanye. Chochote ambacho unakwenda kukifanya kuanzia leo na kwenda mbele, tafsiri yake nyepesi, kama ndio umeanza, maana yake utakuwa umekifanya kwa uchache kuliko ambavyo ilitarajiwa. Hili ndio jambo la musiba. Baada ya hongera, musiba tulionao ni huo kwamba maskini, kama utaanza kufanya jambo lolote la kheri, kama utaanza utakuwa umelifanya ndani ya Ramadhani, lakini huwezi ukalifanya kwa idadi ambayo itakuwa sawa na Ramadhani ilivyotakiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika zile khairat, na Mwenyezi Mungu atujalie ili kumi linalo, ili hii nusu tunayobakia nayo tuifanye kwa viwango vizuri zaidi, kwa ubora zaidi, na inshallah Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu zote, atusamehe madhambi yetu yaliyotangulia na yajayo, na atuache huru na moto wa Jahannam. Lakini tujitahidi sana kuishi na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotufundisha walipokuwa anawatangazia masahaba, laqad adhallakum shahrun mubarakun faradallahu alaykum siyam wa sanna alaykum qiyamu layali man iqtaraba bi khasl min khisal alkhairi kana kaman addaha kaman adda farida fima siwahu wa man adda farida kaman adda 70. Ile hadithi tuikumbuke vizuri, kwa sababu ya hadithi ile ndiyo inafichua siri ya matumizi mazuri ya mwezi wa Ramadhan. Man khaffafa an mamluki, Mtume alifikia hatua mpaka akasema mwenye kumpunguzia mwezi wa Ramadhani mfanyakazi wake, akampunguzia kazi, akampunguzia shida, harakati, kana maghfiratu lidhunubi wa itqu raqabatahu minan nar, wa itqu raqabatahu minan nar, atakayempunguzia mfanyakazi majukumu yake ya kila siku ya kawaida ya miezi ya kawaida, lakini Ramadhani imefika akampunguzia, atasamehewa dhambi zake na ataachwa huru na moto wa Jahannam. Kumpunguzia, yani hapo hujafanya subhanallah wala hujasema alhamdulillah wala hujasema Allahu akbar wala hujatawadha wala hujaamka usiku wala kumpunguzia tu kazi, unasamehewa dhambi zako zote na kuachwa huru na moto wa Jahannam. Mtume akasema tujitahidi sana katika Ramadhani kusema maneno manne, mawili hakuna namna, Na mawili ni sisi wenyewe na faida. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afa fa'fu anna ya karim. Haya maneno watu wanafikiri ni mzaha, watu wanafikiri labda ni sehemu ya kupotezea tu muda au sehemu ya kuchukua umaarufu au kama. Wallahi maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Salman al-Farisi rawahu Ibn Khuzaima, anasema maneno haya myang'ang'anie, mawili yatawafanyie na mawili ni lazima kwa ajili ya Mungu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu nastaghfirullah, nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna karim. Wallahi na alhamdulillah, siku ya 15 tumejitahidi sana kuyasema maneno haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atuandikie kwa nia zetu, atuachie huru na moto wa Jahannam, atusamehe madhambi yetu, lakini atupe hiyo pepo inshallah, na atulinde na moto wa Jahannam. Amin. Taban mubasharatan ila hadith al-yawm. Moja kwa moja twende kwenye hadithi ya leo. Jana tulikuwa tunazungumzia shu'um az-zulm, ubaya wa dhulma, dhulma na makando kando yake na ubaya wake. Na tukaiangalia dhulma kutoka kwenye mazoea. Mazoea ni kudhulumiwa hela, kudhulumiwa fedha. Na fedha radhiallahu anhu, kila mtu anaona fedha akidhulumiwa ndio yuko tayari mtu hata kuroga na kufanyaje, alimradi ile fedha yake isiende bure. Lakini sisi tuliangalia kwenye kona mpaka kwenye madaraka, mpaka kwenye heshima za watu, wasikia sana. Tuliangalia mpaka kwenye mambo ya kifamilia, kutembea na wake za watu, kutembea na waume za watu, kutembea na mabinti za watu, zote ni dhulma hizo. Dhulma mpaka kumzulia mtu uongo, kumchafua mtu, kumfanyia majungu na fitina, zote ni dhulma. Na dhulma dhulmatu yaum alqiyama, ni baya mbaya sana kwa siku ya Kiyama, mtu atajuta, haithu la yanfa nadam. Sasa hadithi ya leo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa siku moja na masahaba akawauliza, hii sasa mabwana, leo tumefunga siku ya 15, kila mtu hakikishe kef ayuha, basi inshallah mmoja mmoja, maana mkiwa wengi watu wote watajua tunaondoka. Sawa, twende mmoja mmoja kwanza, maana ukiondoka watu wanajua labda ndio imeishia hapo. Alafu mtu mwingine ana viatu vyake, naona yeye ameenda, itakuwa shida kidogo. Ataona kama kuna mtihani unataka kufanyika huko nje. Kwa hiyo twende taratibu, ukiwezekana mtu mmoja vitue vyote uvirudishe huko ambako hakuna mvua, sio lazima mtu kila mmoja aende vya kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba. Hii hadithi mabwana, nimeona niilete mapema, niilete mapema ili tusije tukalaumiana baadaye. Asije akalaumiwa Mwenyezi Mungu wala akalaumiwa mtumi au akalaumiwa wanazuoni kwamba wakusema. Hadithi hii ni tiba, ni msaada wa kwako mwenyewe. Umehangaika, umepata shida, umejinyima, umeacha ya kuacha kwa ajili ya Ramadhani mpaka leo tarehe 15. Umeswali kuanzia swala ya alfajiri na baridi la sasa hivi, watu mnashika udhu, watu wanaoga, wanaswali alfajiri, wanaswali adhuhuri kama hivi, unaona watu wameacha maofisi, wako misikitini humu. Hii haiji by chance, yani haufanyi kwa ajili ya kujikosha. Kuna jambo nalitaka. La asri, sadaka tumetoa hapa. Sasa mabwana, Mtume anasema siku moja anauliza maswahaba, atadiruna manil muflis? Je, mnamjua mtu aliyefirisika? Mnamjua, kwa Kiha wanasema kuhomba. Mnamjua mtu aliyehomba? Mtu aliyepata hasara, aliyefirisika? Maswahaba akasema nani amefilisika? Maswahaba wakasema almuflisu indana man la mal wala dirhama wala mataa. Aliyefilisika sisi tunamjua ni mtu ambaye alikuwa anamiliki uchumi mkubwa, akhalafu vikapotea vile vyote, akapata hasara, akafilisika. Alikuwa na mashamba mengi, yote akauza, akapoteza, akafanyaje, yakaisha. Au aliyokuwa na fanicha nyingi, majumba na ghasia, Anamiliki uchumi mkubwa, halafu vile vyote vikapotea vikashuka, akabakia kuwa mtu wa kawaida, akabakia kuwa mtu dhalili, akabakia tunamuita maskini, fakir. Huyo ndio aliyefirisika ya Rasulullah. Mtume huyo ndio amefirisika. Mtume akawatazama akaona bado wanafikiria dunia, akili yao yote bado ipo duniani, masahaba. Na kufikiria dunia sio kosa, ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yeyote, alimradi unafikiria kwa wakati gani na mazingira gani. Wako sahihi kabisa katika mtazamo wa dunia. Mtume akawaambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aqulu hadha ba'da ma sallaitum ala sayyidina nabi, sallu wa sallimu ala man hadha kalamu, Allahumma salli wa sallimu alayhi wa ala alihi. Mtume akawaambia almuflis. Sikiliza sasa Muislamu hapo hapo ndio nilikuwa nakwambia leo tarehe 15 Ramadhani tusije tukalaumiana, asije kalaumiwa mtumi, asije kalaumiwa Allah tabaraka ismuhu almajid. Msikilize mtume anafafanua almuflisul haqiqa ma'a bil ma'a ma'a bil ma'a, mtu aliyefirisika kiukweli 100 kwa 100, haina shaka. Man yati yawma alqiyama wa indahu hasanati misl aljibal, ni mtu ambaye atafariki, atazikwa, watu watafanya dua zao na kila kitu na nini, mambo safi kabisa. Akhalafu siku ya kiyama anafufuliwa, anakuja wa indahu hasanat, akiwa ana mema ya kila aina. Amefunga Ramadhani, yumo. Ametoa sadaka nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, yumo. Ametoa zaka, yumo. Amehiji, anahija. Amefanya umra, na umra za kumwaga nyingi. Amesoma Qur'ani, yumo. Amewatii wazazi wake wawili, yumo. Ameishi na majirani vizuri, yumo. Hajadhulumu nani, yani mambo mengi mema anakuja nayo kama milima, yani kama leki lile labda mabehewa zaidi ya 100 inavuta mema matupu, magunia imejaa. Watu wanajua huyu bwana anakwenda peponi, mpaka wanaanza kumtamani maskini fulani, ningekuwa kama fulani. Anaonekana msafara wake ni wa mema matupu. Wakati mambo yanaendelea hivyo, mara anatakiwa aende peponi, anaambiwa bwana nenda peponi. Ile anataka kwenda peponi, anatakiwa sasa aanze kuelekea. Kisha wanakuja watu, wanakuja watu. Wakishakuja wale watu, wanakuja na malalamiko na kesi zao. Mwenyezi Mungu, unampeleka peponi huyu? Huyu unampeleka peponi? Huyu alinichukulia mke wangu duniani, alinizinia mke wangu, huyu alinichukulia mume wangu bila ya halali, huyu alinizinia binti yangu, huyu alinidhulumu kiwanja changu, huyu alinizulia uongo, alichafua jina langu, huyu alinisababishia nikafukuzwa kazi, huyu hapa aliniroga, huyu hapa, huyu hapa. Watu wanakuja, unakuwaje Mungu anaendaje peponi huyu kwa mema haya alionayo, sawa na haya ya kwetu na haya aliyotufanyia. Yati yawma man kad safaka hadha wa daraba hadha wa zalama hadha wa zana bi zawjati hadha wa binti hadha wa akhadha mali hadha wa adid ila akhir. Watu wanakuja, anakuja mtu uliyemzinia mkewe, anakuja mtu aliyeziniwa mume wake, anakuja mtu aliyechukuliwa binti yake, anakuja mtu ambaye ulimtia majungu kazini, anakuja mtu ambaye ulimroga, anakuja ambaye mtu ulimchafua, anakuja mtu ambaye ulimdhulumu mali yake au kiwanja chake, anakuja jirani ambaye mmenuniana naye, watu wanakuja wanadai haki zao, wasema huyu kama aende peponi sawa, lakini mimi nataka haki yangu. Waman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mtu aliyefanya, hata kama ulidhulumu mtu chumbani, hata kama ulimdhulumu kwenye simu, unaona kama vile watu hawakuoni kabisa, ulimdhulumu kwa mitandao, kwa teknolojia, lakini sharran yara, imma khairan yara, wala yukhfa ala Allahi shay'un, hakuna siri. Yauma tubla as-sarair, yauma tubla as-sarair fama lahu min quwwati wala nasir. Mungu anasema kule famahilil kafirin amhil hum ruwaida ruwaida ruwaida, yani hazu umuru ruwaida. Mungu anambia taratibu taratibu, aste aste, taratibu taratibu. Sikiliza bwana, Sasa wale watu wanadai haki zao. Sasa Mungu anatoa, Mungu ni ahkamul hakim, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin bala wa nahnu ala dhalika minashahidin. Mwenyezi Mungu anasema sasa bwana, inabidi hawa wapate haki zao. Mimi sina msamaha wa kusamehe kwamba umezini mke wa mtu nikusamehe mimi. Mgabo, haiwezekani. Haipo hivyo, haipo hivyo. Wewe sasa huyu bwana msikilizane wenyewe. Asema mimi nataka thawabu tu Sheikh. Huku hakuna mambo ya kusema labda tutamrudisha mke au si utakuja unipe fidia gani. Mimi hapa shida yangu ni thawabu. Basi zinachukuliwa swaumu nzima. Leo tarehe 15 tumefunga mabwana, tumetoa sadaka, tumeswali usiku, swala tunaswali tunahangaika. Hizi swala swaumu yote inachukuliwa inampa mtu ambaye ulimdhulumu kiwanja chake, ulimdhulumu biashara zake, ulimdhulumu kazi yake, kazi fulani alikupa umfanyie. Saumu yote hii tuliyoisoma jamani, tunaona tuna saumu tunayo hapa. Hii unamfungia mtu uliyemdhulumu, unamfungia mtu uliyemchafua, unamfungia mtu ambaye umemharibia maisha kwa dhulma, kwa umempiga kwa kumuonea, umemfukuzisha kazi kwa kumuonea. Hii saumu leo siku ya 15 unamfungia mtu. Jicheki shoga yangu, jicheki rafiki yangu, my brother, my friend, mchizi wangu, jiangalie vizuri. Hii saumu leo siku ya 15 usije ukawa unamfungia mtu ambaye amekaa huko mbali kabisa, ametulia, anachokonoa kijiti tu hivi, ndio unamfungia hapa. Au hii swala unaoswali hapa, kadhalika Qur'an unayosoma, sadaka unayosoma, usije ukawa unatoa kila siku, unaona nimetoa, nimempa Sheikh pale, nimempa Sheikh amepokea, kumbe unamtolea mtu jirani yako unamzinia mkewe, mtu ambaye umemfanyia majungu, umemroga, anahangaika na jini na kipande kweli, umempiga kisoke sawa, lakini anapohangaika navyo anapita nacho, anahangaika wewe shekhe, saumu yote anaichukua, swala zote hizi anazichukua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, albakhilu man la yusalla alayhi, anasema hivi watu, wallahi, huyo mtu alikuwa na mzigo wa mema, alikuwa na mlima wa mema, ana masaumu, ana mahaji. Kuna watu wanakwenda hija 4, 5, 6, watu wanaenda umra mpaka 15. Kuna watu wengine Ramadhani kama hii wamehamia Maka na Madina, wanafanya umra na wanafungia kule, sehemu tukufu kabisa. Lakini labda Mwenyezi Mungu awajalie wengi wanaofanya ibada wesa. Kama ikitokea una jambo lako huku, shekhe, yale yote unamfanyia mtu, yale yote. Ndio maana nasema jana tusije tukalaumiana, asije kalaumiwa Mtume kwamba bana kumbe ningejua. Tunasema bado mapema, leo 15. Je, angalia nyuma, hakuna mtu mwenye hii haki anaichukua saumu yako? Hii swala no swala hakuna. Kwa hiyo mtu atakuja, mtu ambaye ulimpiga atabeba saumu. Atakuja mtu uliyemdhulumu, uliyemtukana atabeba swala. Atakuja mtu ambaye ulimfukuzisha kazi kwa majungu na kwa uongo na kwa uonevu atabeba hija. Atakuja mtu ambaye si nini atachukua sadaka zote. Atakuja mtu uliyemdanganya ukamtapeli anabeba. Almurad, mpaka mema yote yataisha. Yakiisha yale mema sasa ndio shughuli imeisha. Bado baba, watu wanaendelea kuja, kwa sababu unajua maisha ya dhulma ni mengi sana. Maisha ya dhulma shekhi ni mengi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema ittaqu dhulma, ittaqu dhulma fa innahu dhulumatu yawm alqiyama. Jamani, ogopeni dhulma, ni giza. Hebu fikiria mtu ulikuwa na mema yote, hata kama vile mtu ulikuwa tajiri, ukifirisika hivyo si unaona giza? Maana unaweza kushangaa mtu huwa haihuki akiwa na hela, lakini akishafirisika tutasikia anaanza watu wanasema sasa hivi ameshakuwa chizi. Maana ule uchizi na giza ya maisha inakujaga ukishapoteza kila kitu. Sasa wewe ulikuwa na swala zimeenda, ulikuwa na sadaka zimebebwa, ulikuwa na hija imeondoka, Qur'ani imebebwa, mpaka vyote vimeisha, bado watu wako mlangoni wanasema bado mimi huyo. Mungu anafanyaje? Anasema hivi, chukueni yale mabaya yenu yote. Wewe si ulikuwa na madhambi yako ya kunywa pombe, wakati huo ulimdhulumu, labda unaona ni mlevi tu, kumbe yaani wewe ulikuwa unaona ni mlevi tu, unamuona ni labda ni kafiri tu, unamuona kama ni mtu tu asiye swala tariku salatu huyu, unamuona kama sijui ni nini. Wewe wakati unamuona hivyo, siku ya kiyama anaambiwa wewe si una dhambi za pombe, una dhambi za zinaa, chukua sasa swala za huyu bwana, tunafidia pale. Yaani dhambi zako wewe, dhambi wewe zilete kwa huyu bwana. Unachukuliwa dhambi za ulevi. Wewe ulikuwa ni alhaji, ulikuwa ni imamu, ulikuwa ni mtu wa kufunga Ramadhani, ulikuwa ni swala tano, ulikuwa mtu wa Qur'ani, ulikuwa sio nini. Yanachukuliwa mambo ya ulevi unapewa wewe. Yanachukuliwa mambo ya uchawi unapachikwa wewe. Yanachukuliwa na mambo yale sio ya uongo unaletewa wewe. Unachukuliwa na mambo ya zinaa unapewa wewe, na riba unapewa wewe. Vyote unapewa mpaka inafikia hatua unaambiwa sasa bana, kwa huu mzigo ulioupata Hapa asema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhiraa faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amu illa min ghislin la yaakuluhu illa alkhati'un. Inatoka amri, inatoka tangazo, inatokea wito kwamba mchukueni sasa, huyu sio wa peponi tena, mpelekeni, mfungeni, peleka motoni, ndani kabisa katika moto unaitwa jahim. Huko mfanyeni mtakachotaka, piga sana mikongoto, mitama, nini, ghasia zote iendelee huko. Lakini kwa sababu gani? Alikuwa mnafiki, alikuwa hamwamini Mungu kweli. Huku anaswali, huku ana mambo yake mengine, huku anatoa sadaka, huku ana mambo mengine, huku anafanya hivi, huku ana mambo mengine. Kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami. Mungu anatoa pale data, anashusha data pale kwamba kwa nini wewe unahukumiwa kule pale. Sasa mabana, huyu sasa kwa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hazihi ya tura wa ya marhaba akhwanna, hazi muflis ma'a bil ma'a, huyu ndiyo amefirisika. Kwa sababu gani amefirisika kweli kweli? Huyu ni kwa sababu hana tena nafasi ya kuja kuswali tena, hana nafasi ya kuja kufunga tena, hana nafasi ya kuja tena kuswali swala za usiku, hana nafasi ya kuja kusoma Qur'an, hana nafasi ya kuja kuwalisha mayatima, hana nafasi tena ya kuwafuatilia wajane, hana nafasi tena ya kwenda hija, hana nafasi tena ya kwenda kufungia Maka, ya kwenda umra, hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi tena, kwa sababu ni kiyama tayari. Haya mambo yapo. Tofauti na mtu wa duniani aliyefirisika, anaweza kastruggle. Amefirisika kweli, lakini akahamia Songea, akaanza biashara, akatoboa. Anaweza akahama hapa akaenda Dodoma, akachukua mashamba, akaanza kulima, akatoboa tena. Akafirisika Dar es Salaam, akaenda Kigoma, akafanyaje? Akatoboa. Akafirisika Mwanza, akaenda Mbeya, akatoboa. Duniani mtu anafirisika, lakini sio mia kwa mia. Anaweza akafirisika kama sehemu ya mpito, akarudi tena akascore zaidi, akapiga zaidi, mpaka akasema ah, jamaa shekhe huyu bwana kavi ana bahati bwana. Hapa katikati aliregalega, watu wakasema ameishiwa, kumbe alikuwa na wachabo tu, alikuwa anawaangalia tu watu. Sasa kamsikia huko Mbeya, ni hatari. Watu wanasifiana hivi. Lakini kwa peponi siku ya kiyama ukishamaliziwa swala hakuna pa kuswali tena. Thumma la yamutu fiha wala yahya, yani hakuna shughuli tena kule, mambo ni mengine kabisa. Wewe fikiria mtu la yamutu wala yahya, wewe utaswalije ukiwa kwenye hali hiyo? La yamutu fiha wala yahya, kwenye hali kama hiyo, hapo kuna hija hapo? Hakuna Qur'ani wala kuna nini. Mabwana, niwashukuru sana. Hadithi ya leo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatufundisha namna gani tuwe makini kulinda hizi ibada tunazozifanya. Tunafanya ibada kweli, lakini sije kwa tunawafanyia wengine. Wanufaika wakawa wako huko wanalewa, wanufaika wako huko wanatukana, wanufaika wapo huko wanakula riba, wanakula starehe, ndio wenye watakuja kuchukua swala zetu. Tusikubali, kwa sababu msikia Mtume alivyomalizia hadithi hapa kwamba mtu tafikia anakuja mwenye dhambi, wewe tayari mema umeshamaliza, yanachukuliwa yale madhambi yake unapewa wewe. Kwa hiyo huyo mtu maana yake ni mtu ambaye yupo sasa hivi kwenye dhambi, wewe huko unahangaika na saumu, itachukuliwa saumu apewe yule ambaye hayumo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemdhulumu, kwa sababu umemchafua, umemzulia uongo, umemfukuzisha kazi, umemzinia mkewe, umemzinia binti yake, umechukua mwanamume wake, umemroga, madhambi yote yale ambayo wewe unakuwa umeyafanya, unaona umeenjoy, unaona wewe mjanja. Kuna watu sio wallahi, yani mtu anahadithia kabisa mpaka unashangaa kwamba namna gani alivyokuwa anamfanyia mwenzie kwa mke wake. Anahadithia kabisa. Sema Sheikh bana, usione hivi, sisi dunia tumeila bana. Ehe, mmeilaje dunia? Anaanza kutajia. Unamkumbuka fulani bwana yule alikuwa dereva wa manispaa eh. Basi Sheikh, takupa hadithi yake. Ha, hadithi yenyewe kumbe bana alipokuwa akisafiri mimi nilikuwa nahamia kwake kabisa. Unajisifia ulikuwa unahamia kwake. So imeenda shoga yangu. Swala zimeondoka, sadaka zako zimeenda. Hata kama ulikuwa nani, lazima zitachukuliwa. Kama hamjamalizana duniani, mtamalizana akhira kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhul Majid. Jamani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mna wasiwasi naye? Amesema huyu ndio aliyefirisika kiukweli. Mtume amesema kweli, Mtume hamjamuelewa. Ameeleweka Mtume? Basi leo tarehe 15 Ramadhan Tukaitunze hii Ramadhani, tumeihangaikia sana, tunakwenda mwisho. Sadaka tumetoa tuzitunze. Wallahi alazim, kila mtu aangalie kama kuna mtu shehe umefanya naye jambo huko, kamtake radhi, kamuombe msamaha, kamuombe msamaha shekhe wangu. Haya mengine Mungu atamwambia bana, njooni mumdai, na utadaiwa na vitaondoka vitu siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama bwana, la raiba fihi, la raiba fihi. Yasalunaka ani saa ayyana mursaha qul ilmuha inda rabbi la yujalliha. Kiyama kipo, hakina ubishi, muda wake tu Mungu ndo anaujua. Mungu anajua muda wake, lakini kipo. Sio kwamba tunapiga porojo hapa kwamba labda ni porojo za kama za kijiweni. Kiyama kipo. La uqsim bi yaumil qiyama innaha laati. Mungu ameapa kwamba kinakuja, kama ambavyo kifo kipo. Hakuna mtu mwenye ubishi na kifo. Qul innal mauta alladhi tafiruna fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wa shahada. Kama unavyo uhakika wa kufa na uhakika wa kiyama uko pale pale. Inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na atupe uwezo wa kuzilinda ibada zetu, na atujalie inshallah tukumbuke yale maovu tuliyoyafanza, tuweze kuyaombea radhi na kuyaombea msamaha hapa tukiwa hai inshallah. Mwenyezi Mungu pia atulindie saumu zetu, atulindie swala zetu, atulindie sadaka zetu, atulindie khairi zetu zote inshallah. Na Mwenyezi Mungu pia atujalie wale miongoni ambao tutakuwa siku ya kiyama tuko salama, hatutudaiwa na mtu yoyote katika zile khairi ambazo kwa tumezikusanya, wala hatutoletewa shari na mtu yoyote katika yale ambayo watakuwa wameyafanya watu wengine. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana arhamna wa anta arhamur rahimin. Allahumma afina wa'fu anna wa kun lana wa la takun alayna. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma rabbana inna nas'aluka hajjatan wa umratan wa ziyara. Allahumma akrimna bil hajji wal umra wa ziyara. Allahumma asturna fawqa al-ard wa tahta al-ard wa yawma al-'ard alayk. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walid walidina warhamhum kama rabbawna saghara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana wa sadaqat.